Umetoka wapi huku na jua lote hili kali? Mwenzio mguu ulikuwa wa kwako. Nikasema ngoja nikamwone udugu wangu Fiona. Na kukuta unatoka kwenye mihangaiko yako. Uko sawa kweli? Mbona sio kawaida yako? Sijakuzoea hivi. Kwa hutaki leo kuongea na mimi kabisa.
Lina, kwa sasa nipo katika wakati mgumu. Kuna ndoto ninaziota, lakini naona sio ndoto za kawaida kabisa. Ni ndoto ambazo kila nikitafakari nashindwa kuelewa nini maana yake. Yaani kwa sasa nipo nipo tu.
Ila dada Fiona, yaani ndoto ndo kinakufanya uwe na stress hivyo? Mbona ni kitu cha kawaida? Alafu mimi mwenyewe naotaga ndoto nyingi tu, lakini naishia kuzipuuza. Wewe ndoto ndo unakuwa na mawazo na mawazo, yaani unakosa raha dadangu kweli. Hauko serious wewe.
Yaani rafiki yangu wewe hujui tu na huelewi. Hata mimi kuota naota, lakini hii ya sasa hivi imekuwa too much. Ni vitu ambavyo havieleweki hadi mimi mwenyewe naogopa.
Dada Fiona, hebu puuza hivyo vitu. Uendelea na kazi zako, osha vyombo, maliza. Tutakaa leo tupige story mpaka jioni. Mimi leo siondoki, nipo sana tu. Usipue bwana. Changamka. Mwenzio nilikuwa na safari zangu. Sema nikasema ngoja nipitie kwa rafiki yangu, siwezi kukaa peke yangu na wewe upo. Sasa naona mwenzangu haupo kwenye mudi kabisa. Mimi ngoja niondoke safari zangu. Tutaonanaga hata siku nyingine ukiwa sawa. Fiona.
Binti yangu.
Be mama.
Pole sana.
Asante mama.
Na hongera kwa kumaliza muhula wako salama.
Nashukuru.
Binti yangu, hii nyumba sasa hivi imebadilika sana. Imekuwa ni nyumba ambayo hata sielewi ni nini kinachoendelea humu ndani.
Mama, mbona unanichanganya sana mama? Unaniacha njia panda. Mambo gani ya ajabu? Mbona sikuelewi mama? Hebu nielezee ni nini shida?
Mwanangu, kuna wakati naweza nikasikia maji yanamwagika bafuni. Nikatoka nikaenda hadi bafuni, lakini nisikute maji yakimwagika. Nikarudi chumbani. Nafika tu chumbani, nasikia maji tena yanamwagika.
Naingia bafuni, ni kweli maji yanamwagika. Nafunga maji, narudi tena chumbani, nasikia maji yanamwagika. Yaani ni kitu ambacho kinanipa mawazo, kinanipa stress binti yangu. Nashindwa kukaa kwa amani humu ndani katika nyumba hii. Kubwa zaidi sasa, kuna wakati nasikia kabisa naitwa jina langu mimi, na ni jina la ukoo ambalo hata nyie wanangu hamnifahamu. Fiona, Fiona, Fiona. Naangalia kila pembe ya nyumba, lakini simuoni mtu anayeniita. Yaani najikuta mwanangu nakuwa katika kipindi kigumu, nakosa amani, nakosa furaha katika nyumba yangu. Nimekuwa ni mtu wa mawazo, nawaza. Kuna wakati mpaka watu wa nje wananifuata, wananiuliza hivi uko katika kipindi gani sasa hivi? Maana kuna wakati najikuta mwenyewe sijielewi kabisa.
Mamangu, najua hali unayoipitia kwa sasa. Wote tulimpenda sana marehemu babangu, tulimpenda sana. Najua unaumia unapomfikiria, unamwaza kila dakika, ndio maana hiyo hali inakupata. Ila ni dhahiri wote tumemkumbuka na tutaendelea kumkumbuka daima. Kwa hiyo mamangu, mimi nakuomba kitu kimoja. Sawa mamangu? Hayo mawazo, sijui unakuwa unaota, sijui unakuwa unawaza, achana nayo. Yule ni binadamu, Mungu amempenda zaidi kuliko sisi binadamu, na ndio maana amemchukua. Hata ukimfikiria leo, kesho hawezi kurudi tena mama. Naomba uwe na amani mamangu. Tafadhali mimi binti yako nakuomba. Kuwa na amani. Mimi napenda uwe na furaha, sitaki kukuona ukiwa hivyo.
Sawa binti yangu, nimekuelewa. Asante sana.
Mimi nataka niwahi, maana kuna vipengele vyangu huko sijavimaliza. Alafu kuna kitu nilikuwa nimefikiria dada yangu kuhusu hii biashara yetu.
Kitu gani hicho?
Nilikuwa nawaza kama tupo sisi hivi tumechangia mtaji, tunauza na tunapata hela ya kutosha. Hivi hatuwezi kweli kila mtu akafanya kivyake, yaani tukachukua mzigo wako na wa kwangu tofauti tofauti, ili faida ya juu kila mtu anapata faida yake. Si tutaweza?
Uwezekano wa kufanya upo. Hata mimi pia nilikuwa nahitaji nipate mtu sahihi wa kufanya naye biashara. Unajua hizi biashara zinahitaji uaminifu sana. Kwa sababu umeshauri hivyo basi itapendeza. Tena ikiwezekana tutaanza na mzigo wako.
Agano ni makubaliano na maridhiano kati ya pande mbili, ila agano langu limekuwa shida kwangu, linanisumbua sana, linani.
Ikiwezekana tutaanza na mzigo wako. Tunasambaza mzigo wako. Tukishakusanya zile pesa unazichukua wewe. Zeni unafuata mzigo wangu mimi. Sawa mdogo wangu?
Yeah, itatuletea urahisi sana. Ila ni siku za karibuni, sio sasa hivi. Unajua ndani kwangu kule hata sija kutengeneza. Ile TV unajua nataka nibadilishe muonekano wa ndani. Nikimaliza hivyo vipengele tutaanza. Mimi najua huko kwako wewe upo sawa.
Usijali Zuri, nakuamini sana.
Haya poa. Acha mimi niwahi basi.
Haya, bye.
Haya.
Ndo maana najitoa mwanga, nahitaji uwe wangu partner, ila hofu yangu pindi utaponitosa. Anapenda nikimwimbia mchumba wangu.
Enjoy.
Unajua nilimiss sana harufu yako.
Mimi pia.
Pinki.
Mimi.
Huwa nakufananisha kama ni ndege basi ni Sidi Kasuku kwa urembo wako mchumba wangu. Lakini kama ni binadamu nguli ulimwenguni kwetu, basi nakufananisha na shujaa wetu Mwafrika mwenzetu Traore. Kipenzi cha watu wengi. We nani umpinge?
Nafurahi sana mpenzi wangu, nafurahi mno kuwa na wewe, kuenjoy na wewe. Sasa sikiliza, wewe nenda huko unakoenda kuchukua hivyo vitu, mimi utanikuta niko geto na kusubiri. Sawa mpenzi wangu?
Leo mtoto amemisi nini? Mtoto amemisi. Ah, wewe so mchezo.
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Yaani sikutegemea kukutana na wewe sasa hivi. Niwezi amini, tumepewa likizo fupi chuo. Nilipofika tu nyumbani kaka mizigo nikasema hapa nenda kuonana na Kabila. Yaani kama una safari zako tofauti na kuonana na mimi, naomba turudi geto. Yaani huu mguu unaoniona nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Kwa hiyo naomba uahirishe mambo yote, twende tukazungumze. Nimekumisi.
Pinki. Pinki. Hivi mimi naota? Niko kwenye dunia hii kweli? Mbona nahisi kama inawezekanaje? Unajua nini Pinki? Yaani muda si mrefu nimetoka kuzungumza na wewe. Mpenzi wangu, ni wewe Pinki, serious. Ilikuwa pale nimezungumza na wewe, yani tumezungumza hivi uso kwa macho na tumepanga kila kitu kuhusiana na siku yetu hii ya leo. Sasa nastaajabika kukuona Kwa mara nyingine, yani inawezekanaje? Hii ikoje? Yani nimechanganyikiwa kwa kweli.
Hivi Kabe, unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Eh? Umeshaanza kunifananisha na machangudo wako huko njiani, si ndio? Hivi kwa nini nyowe wanaume mko hivi ambadiliki? Eh? Hivi unajua ni majaribu mangapi niliyokutana nayo chuo mimi? Sio kutongoza na malecture, sio wanafunzi wenzangu, lakini vitu vyote hivyo nime cancel kwa sababu yako wewe na kupenda kutoka moyoni. Mbona ni muda mchache Kabe? Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivi? Mbona sisi wanawake tunaweza kuvumilia, nyinyi wanaume mna nini? Mna shida gani? Mna shida gani Kabe Love?
Hapana Pinki, unanielewa tofauti. Najua kwa sasa una ghadhabu mithili ya mnyama mkali aliyejeruhiwa, lakini hupaswi kuwa hivyo mchumba wangu. Unajua haya ninayoyanena na uhakika kabisa ni mimi Kabe wako nazungumza. Nimeonana na wewe Pinki, eh? Na nikakueleza kila kitu, kwa sababu huwa najua mara baada ya mimi kumaliza kupanda kilele, nikishashusha, uwaga wewe unapenda sana kushushia na maji baridi ama kinywaji chochote cha baridi. Kwa hiyo nilikwambia naenda kukufosia ili nije tuitumie siku yetu maridhawa. Naomba unielewe.
Niache.
Agano ni makubaliano na maridhiano kati ya pande mbili, ila agano langu limekuwa shida kwangu, linanisumbua sana, linanisumbua. Agano ni makubaliano na maridhiano kati ya pande mbili, ila agano langu limekuwa shida kwangu,